Kuna njia mingi ya kutafuta kura, lakini kutafuta kura kwa kifo sidhani kama ni desturi yetu ya Kiafrika.
Wakenya tukufu, asanteni sana. Jioni hii tumefika hapa Lee Funeral Home kutoka Eldoret ambapo tumefikisha the six bodies ya Mheshimiwa Johana Ngeno, pilot na wasaidizi wake wanne. Bado tunatoa condolences to the families, to the people of Kenya, to the Parliament of Kenya na wananchi tukufu wa Emurua Dikirr. Saa hizi tumefika hapa na nataka niambie wananchi ya kwamba tuwe tulivu. Kwanza kabisa, our bodies are in very bad shape. Hatutafanya viewing. Tunataka kuona ya kwamba kesho wata work on them mpaka tuone ya kwamba wanaweza kuangalia vizuri. So nataka niwaombe ninyi wote ambaye mko hapa, hata familia, hatutaweza kuona miili kwa sababu ziko kwa hali sio nzuri. Ya pili, nataka nishukuru sana nyinyi wote ambao mmeweza kufika hapa kusimama na sisi na kusimama na taifa kwa sababu tumepoteza kiongozi wetu. Nataka niseme ya kwamba waheshimiwa wabunge, waheshimiwa senators, serikali yote, mawaziri, nashukuru kwa vile tumeweza kutoka Eldoret na tumeweza kufika hapa kwa urahisi kwa sababu ya usaidizi wa serikali. Na nataka niambie wananchi wote ya kwamba mipango sasa ya funeral program itaanza kuanzia hivi sasa. Nataka niambie tu waheshimiwa wabunge, kesho asubuhi, kwa sababu familia imekuwa na a lot of activity since morning, kuanzia saa 3 hivi tuende kwa familia, tuende tuomboleze nao, na ndio tuanze sasa, tuketi chini na tupange, ndio tuweze tuwaeleze namna program itavyoendelea. So nataka niwaambie watu wa media kwamba tumeshukuru mmeweza kusambaza, mmeweza kuongelesha taifa, na kwamba hakuna haja ya kuongeza porojo au siasa katika hili janga ambayo imetupata taifa letu. Janga imefika, na nimeshukuru waziri kwa sababu waziri amesema ya kwamba investigations ya civil aviation na accidents ya ndege inaendelea, na Wakenya tuwe tulivu na si wakati ya kuleta siasa, ni wakati ya kuomboleza. So asanteni, nataka tu niwaombe sasa, hatutaweza kuona mili, tuweze kuenda manyumbani na tuombee familia, tuombee taifa na tuweze kuona ya kwamba funeral program inaanza kuanzia kesho na tutawaeleza vile inavyofaa iende. So asanteni sana.
Labda waziri wa transport ataongea.
Alishaongea kule airport na tumemaliza. So
Wakenya wenzetu kwa kufika kwa wingi. Sisi sote tumefika hapa kwa sababu tunampenda marehemu Johana Ngeno na pia vile vile wale walikuwa nao. Mheshimiwa Johana alikuwa rafiki wetu, alikuwa chairman wa kamiti yetu ya Housing, Urban Planning and Public Works. Members of the committee wote wako hapa kuungana na familia na Wakenya wengi tukisema pole kwa sababu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa shujaa kwetu katika pale mbunge kuendelesha maneno ya manyumba na maendeleo ya miji katika Kenya yetu. Kama vile chairman wetu amesema, hatutaongea sana leo, tutakuwa nafasi nyingine ya kuongelesha na nyinyi. Ile kitu tutasema, tafadhali, kwa heshima, wale ambao walikuwa wameanza kuingiza siasa kwa kifo cha ndugu yetu, tafadhali koma. Hiyo sio tabia ya Mwafrika, hiyo sio tabia ya wakati kama huu. Umati huu umefika hapa ndio wanasikia uzito, familia inasikia uzito. Usituongezee mambo mengi. Kwa saa hii tunaenda maombi na tushikane na familia. Mambo ya siasa tuweke kando tafadhali. Kama wewe ni mtu ambaye unaogopa Mungu, tii Mungu. Kwa hivyo asanteni sana.
Wacha governor wa Narok pia atuongeleshe na atoe rambirambi zake.
Asante sana Mheshimiwa Meli. Nataka pia nichukue nafasi hii kujiunga na wenzangu kusema pole kwa familia ya ndugu yetu Johana Ngeno na wale pilot na pia wale wenzetu ambayo walikuwa pamoja wanne. Na niseme tu ya kwamba hii ajali Kupata ripoti jana jioni na mara moja tukaenda Eldoret, nikaenda kujiunga na wenzangu Sang wa Nandi na pia Rabi of Uasin Gishu na waheshimiwa MPs karibu watu 20 na waheshimiwa MCAs ambao walikuwa wamefika huko na wananchi. Na nataka tu niseme ya kwamba kama vile mumesikia ni ajali ya ndege, na ilipofanyika mara moja security team ya Nandi pamoja na Uasin Gishu waliweza kufika pale na kuweza kufanya yale ambayo yanatakikana kufanyika na DCI, alafu baadaye ndio hizo miili ama the six bodies ikaweza kufikishwa pale kwa Eldoret Referral Hospital. Na tulipofika, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee ni washukuru sana madaktari ya Referral Hospital ya Eldoret, waliweza kufanya yale ambayo yanatakikana kufanyika. Na tangu asubuhi tumekuwa tukipanga ili hizi miili ama hizi bodies zifikishwe hapa. Tumefikisha, na tunataka tu kuambia wananchi wetu wa Kenya ya kwamba yale yamefanyika yamefanyika, na nataka kuwaomba wakaaji wangu wa Narok County waweze kuweka usalama na watulie. Sisi kama viongozi wenyu tuko na waheshimiwa wote ya kaunti ya Narok hapa, mimi nikiwaongoza, na tumehakikisha ya kwamba the six bodies are here at the Lee Funeral. Tulikuwa tumeamua tusigawanye hawa wote, watakaa hapa ili twende sasa kutoka kesho twende huko Emurua Dikirr tukijadiliana na stakeholders, bunge na wale wengine kuhakikisha ya kwamba tumepanga mpangilio ya mazishi. Lakini pia niongeze tu niseme ya kwamba tunataka kuomba wenzetu wanasiasa ambao tumewaona wakizungumza immediately kama dakika 30 iliyopita, na katika desturi ya Kiafrika huwezi announce ama huwezi kuambia watu kifo kabla hatujajua ni nini imefanyika, hasa kwa familia. Mkumbuke ya kwamba hawa pia wako na familia, wako na watoto, na ilikuwa ni kitu ambayo tumeshangazwa sana tuliposikia the former deputy president akisema ya kwamba anatangaza. Hata kama ni nini, hata kama ni nini, unawezaje tangaza kitu kama hiyo kabla hatujajua ni nini imefanyika? Ya pili, leo tena ameenda kuzungumza mambo mengine ambayo kama kuna mtu ambaye ako close na Mheshimiwa Johana Ngeno, labda mimi ni mmoja yao, sababu I'm the brother in law na namjua yeye sana, tumefanya kazi pamoja. So nataka tu kutoa uonyo ama kuwaomba wa ndugu zetu, kuna njia mingi ya kutafuta kura, lakini kutafuta kura kwa kifo sidhani kama ni desturi yetu ya Kiafrika ama desturi ya Wakenya. Ya mwisho ni waombe tu wananchi wetu, kwa sababu ya hali vile mumeambiwa na mheshimiwa hapa Meli ya kwamba hatutaweza kuangalia miili, tutaweza kupata nafasi labda kesho ama kesho kutwa, wale ambao wanataka kuona, hasa wabunge wenzake, tutakuwa na hiyo nafasi ya nyinyi kuona, lakini tunaomba tu kwa sababu kama familia na kama wale watu ambao tumeshaenda pale na tumeangalia, tunaomba hiyo tutaangalia kesho, alafu tuone pia ya waheshimiwa kesho tutapanga ili muweze kwenda kumuona bibi ya Mheshimiwa Johana Ngeno pale Karen, na tutaanza kuwapokea ama tutaanza kwenda kuwaongoja around saa 3 kamili. Kwa haya machache ama mengi, Mungu amweke warehemu pahali pema peponi.